Hebu tuone moja kwa moja, mambo mengine tutafanya baadaye. Mali kuhamia kanisani. Kama wewe ni mgeni au hujui jambo hili, nitaliongea kwa ufasaha zaidi kadri tunavyoendelea na siku zingine. Mali kuhamia kanisani. Hebu watu wote tuseme mali kuhamia kanisani. Nimejaribu kuiweka katika maneno ambayo yanajitosheleza. Kichwa changu nimejaribu kuiweka kwenye maneno yanayotosheleza ili mtu asiwe na maswali mengi. Hatuwezi kuitafsiri kwa sema kuhamishwa kwa mali tukaiacha hapo. Worth transfer. Inahama kwenda wapi? Mimi kwenye Kiswahili nimewashauri na wachungaji wengine wote tuiweke hivi, mali kuhamia kanisani. Kwa sababu tukiacha kwamba mali zinahama kwenda wapi? Kwetu kwa Kiswahili tuiweke vizuri zaidi, mali kuhamia kanisani. Kwanza nianze neno mali. Mali sio pesa. Ila pesa ni sehemu ya mali. Kuna watu wana pesa na wana mali. Na ndio maana niwe kufundisha somo hapo, usitegemee sana pesa. Mtu aliye imara si aliye na pesa. Mtu aliye imara kiuchumi ni aliye na mali. Sasa kuna tofauti gani kati ya mali na pesa? Mali ndizo zinazaa kitu kinaitwa utajiri. Na ngoja niwaambieni, hakuna tajiri wa pesa. Maskini ndiye anawaza pesa, tajiri anawaza mali. Yaandike yote ninayosema haya. Maskini huwa anawaza pesa. Na ndio maana anaweza kuifuata pesa hata kwa kuua. Hizi ni akili mufilis. Lakini tajiri anawaza nini? Anawaza mali. Mali inahusu zaidi vitu unavyomiliki. Na ndio maana wanapothaminisha tajiri duniani si kwa kiwango cha pesa alichonacho, ila ni kwa kiwango cha mali zinazothaminishwa. I don't know kama I'm making myself clear. Tajiri hathaminishi kwa kiwango cha pesa, kwa sababu pesa ina lose value, lakini mali zinapanda value. Hujanisikia. For example, kama panatokea kushuka kwa kiwango cha shilingi, mtu mwenye shilingi haina kazi shilingi yake. Kama panatokea kushuka kwa currency fulani value yake, lakini mali haziishiwi value. Kwa mfano, madini ni vitu ambavyo vinapanda thamani kila leo. Ardhi inapanda thamani kila leo. Mafuta, gesi yanapanda thamani kila leo. Kwa tunapozungumzia mali, toa hela kichwani. Hela ni ndogo. Na kwa taifa lako kuna watu leo unawadharau, hawana hela mkononi ila wana mali. Wanaweza wakathaminisha mali walizonazo, pesa yako ikaonekana ni ndogo sana kwao. Kwa hiyo naomba tutumie zaidi kuhamishwa kwa mali na sio hela, na wala sio pesa. Ila pesa ni sehemu tu ya hizo mali. Sasa twende kwenye neno kuhamisha. Nimemaliza kusema neno mali. Kichwa chetu kinasemaje? Tuseme wote. I'm teaching. I want you to understand. Huwa sipendi washirika mnakuwa washabiki vile vitu ambavyo mvijui. Nataka muelewe. Mali kuhamishiwa wapi? Kanisani. Na nimemaliza kuelezea mali. Na twende kwenye kuhamishwa. Tunaposema mali kuhamishwa au neno kuhamishwa tunamaanisha nini? Linakupa picha, andika. Kuna mali au kuna sehemu mali zilipo ambazo zinatakiwa zitoke. Kuna mahali au sehemu mali ziliko zinatakiwa zihame, ziwe transferred, zihame eneo moja kwenda jingine. Swali inakuja, zitoke wapi na ziende wapi? Bado tunaangalia neno kuhama. Maandiko yanathibitisha wazi ya kwamba vitu Mungu alivyoviumba, tutaangalia baadaye katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. Maandiko yanasema uumbaji ambao Mungu aliuumba katika kitabu kile cha Mwanzo akauweka chini ya Adamu ambaye ni mtu wake. Maandiko yanasema Mungu alipoumba kila kitu akaweka chini ya Adamu, kuna uharibifu uliingia duniani ambapo vitu vikatoka mikononi mwa Adamu, akaanza kuvitafuta kwa kutoil, akaanza kuvipata kwa kutoa jasho. Maandiko yanasema tangu kipindi kile vile vitu vimekasirika na vinaugua, kitu ambacho hujui. Let me repeat. Mungu alipoumba mwanzo, alichukua mali akaziweka kwa mtu wake aliyemwamini amuita Adamu. Wakati Adamu alipokorofisha, vitu vikatoka mikononi mwa wanadamu vikaanza kumkimbia. Madini yakakimbia, Wanyama wamekimbia, hadi wanyama wakawa wakali kwa mwanadamu. Pesa leo inakimbia, huwezi kuipata. Kwa kila kitu kikamkimbia mwanadamu. Lakini maandiko yanaeleza kitu cha ajabu na kuonyesha baadaye. Inasema vile vitu viliko kule Mungu alipoviumba havijapenda. Leo nataka nikupe taarifa ambayo hujui. Watu wasiomkubali Mungu, mali zilizoko kwao zimechukia kuwa kule kwao. Nirudi tena hapa maana pako vizuri. Mali ambazo Mungu amewapa watu wa Mungu, ambayo ilikuwa ndio original plan ya Jehova, zile mali kule mikononi mwa washenzi wanaozipeleka kuzimu, wanaochinja makafara, zile mali zinakasirika. Ule uumbaji hauna raha. Biblia inasema uumbaji unapiga kelele na unawaambia watu wa Mungu wanaomjua Mungu, njooni mtuchukue, tuko hapa. Wanakwaya. Nipe Warumi, I want to shock you. Somebody shout worth transfer. Twende Warumi 8. Let me show you. Ayayaya. Warumi 8:19. Kwa maana viumbe vyote, sema vyote. Hapa hajasema viumbe hai. The Bible is not talking about living things. Even none. Ambayo jina la pamoja inaitwa creatures, viumbe. Kwa maana viumbe vyote, vyote viwe hai au visiwe hai, vyote. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia, they are eagerly expectant. Vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Neno kufunuliwa maana yake to manifest. Yaani wewe umekaa hapo huna chochote, kuna viumbe viko mahali vinasubiri umanifest. We are about to manifest. We are about to manifest. Let me try here. We are about to manifest. We are about to manifest somebody. Keti. Rudisha andiko langu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Biblia inasema viumbe vyote viko kwenye ubatili, ambaye Mungu alivitiisha katika ubatili, lakini pia akavipa tumaini kwamba one day you will be liberated. Kwa kuwa viumbe vyenyewe, viumbe ni nini? Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru kwa kutolewa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Aya. Hey, kumbe mali zilizoko mahali haziko huru. Maana mali hazikuumba kwa ajili ya kafara. Mali hazikuumba kwa ajili ya ujambazi. Mali hazikuumba kwa ajili ya pombe. Mali hazikuumba kwa ajili ya ukahaba. Kwa hiyo kule vilipo vile viumbe havina raha, vinamtafuta mtu atakayepata mali akamtukuza Mungu kwa mali, akahubiri. Naongea na watu hapa. Keti keti. Mwambie mwenzako mali hazina raha. You see, kwa hiyo kuna pande mbili hazina raha. Wewe una mali huna raha. Na mali ziko sehemu hazina raha. Na zinasema zinasubiri ufunuliwe, zinasubiri umanifest. Somebody, you're about to manifest. Nitawapa injili ambao mtaanza kuiona ikifanya kazi mwezi wa pili mwakani. Pasuki pakataya. Nasikia raha moyoni mwangu. Umedhalilika vya kutosha. Umesema vya kutosha. Mali zinakuja sasa. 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 Mali zinakuja. Mali zinakuja. Mali zinakuja. Mali zinakuja. Mali zinakuja. Mali zinakuja. Somebody shout yeah! Keti. Haima atikitiskubla. Nipo andika hilo katika Amplified. Let me show you. Watu wakisoma kile andika waelewi kwamba kuna mali ziko sehemu. Kuna viumbe yuko mahali. Nasema havina raha. For even the whole creation, all nature, all, bila kubagua, all nature waits expectantly and longs earnestly for God's sons. Ni watu gani hao God's sons?
Who are God's sons? For God's sons to be made known, waits for the revealing, the disclosing of their sonship. So there is what we call your sonship must disclose, must be disclosed, must be known. Somebody beat your chest, say, let the sonship in me be disclosed, be known, manifest. So Biblia inasema mali zinasubiri hicho tu. Kwa hiyo issue ni kwamba ujitambue kwamba no, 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 no. Enough is enough. For the creation, yani nature, was subjected to the fertile, to fertility, condemned and frustration. Imagine, mali ziko kule nasema we are frustrated. Not because some intentionally fought on its part, but by the will of him who so subjected it. Yet, with the hope, there is a hope now that the nature, the creation itself, will be set free from its bondage to decay and corruption, and gain an entrance into the glorious freedom of God's children. Somebody, listen. Uumbaji unasubiri kuwa set free. Uumbaji unasubiri kuwekwa huru. Imagine kuna mtu ana mgodi, alafu huyo mtu huo mgodi anatoa kafara, alafu madini yanalia, anasema set us free. Hatukuumba kwa ajili ya kafara. My question to you must be, nani aliweka madini? Hawanijibu upande huu. Be seated. Nani aliweka madini? Nani aliweka misitu? Nani? Hawanijibu eti. Nani aliweka ardhi? Do you think mimea inavyotumiwa na waganga wanatengeneza dawa inafurahi? Na kama ulikuwa hujui hii injili ya Sunday school, achana nayo. Mimea inamjua Mungu, madini inamjua Mungu, miti inamjua Mungu. Na ndio maana kienda kitabu cha Zaburi inasema miti ya Lebanon inamsifu Bwana. So Biblia inasema ule uumbaji una cry out. Baadhi ya verse inasema they are groaning, unagugumia. And Biblia inasema they are frustrated. So uumbaji uko frustrated, uumbaji hauna amani, uumbaji umekandamizwa. Unasema we are waiting for the freedom. Kutoka wapi? Biblia inasema from sons of God. Injili yangu inaenda kwa watu wachache, sijui kwa nini hapa. Now you are the one to deliver them. Somebody shout, I'm about to deliver money. So nataka leo tuombe maombi ya ajabu mwishoni. Nipe easy au kama una TPT. Twende hapo uone utamu wenyewe. So kuna vitu viko mahali vinasema, vinakuita jina kama unaitwa John, John njoo, John chukue, John njoo. Wewe ukidhani kwamba hela hazikutaki, kumbe zinalia njoo. Huyu jamaa ananitumia vibaya. Huyu ananipeleka kwa waganga, anatoa kafara za mabasi kila Desemba. Simpendi, ananitumia vibaya, njoo. Afu umenyamaza hapo. Biblia inasema unatakiwa manifest, be known. Let your sonship be revealed. Tusome wote. 1, 2, 3. The entire universe is standing on tiptoe, yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. Imagine, Biblia inasema ulimwengu umekaa Kiswahili kizuri ni kama not kusimamia kucha. Tutafute Kiswahili ambacho kiko tofauti lakini kina maana. Ulimwengu uko tayari. Yaani au kwa lugha nyingine una shauku. Ukisubiri wana wa Mungu wafunuliwe. Na Mungu anafunua wanaye, sasa wanaanza kutokea. Maana yake unapata picha gani pale? Maana yake kabla Mungu hajakupatia anachotaka kukupatia, anakuinua wewe kwanza. Watu wengi mtaanza kuona mnapewa majina makubwa hapa. Yeah. Watu wengi mtaanza kuona serikali inakutambua. Watu wengi mtaanza kuona ndugu zako wanakutambua. Watu wengi mtaanza kuona mataifa mengi yanawatambua. Ukiona hiyo dalili, jua umesimamia ukucha. Maana anasema, for against his will the universe itself has had endured the empty fertility resulting from the consequences of human sin. But now with eager expectation, which means Uumbaji wote unatumika kwenye sin. Ndio shida iliko. Oh, yeah. Yaani viumbe Mungu alivyoviumba, uumbaji wote watu wanaotumia kwenye nini? Sin. That's what Mungu hataki. Imagine mali zote zinaenda kwenye kiwanda cha bia. And zile hela zinalia. Yaani bia zinapita yale makontena, ile hela iliyotumika inalia, inasema kasi usi mwenyewe kalala. Biblia inasema actually mali zinalia. Tutarudi kwa Kiswahili uone. They are crying out. Anasema hey, Mungu alituumba sio tufanye hivi. Mungu alituumba. Imagine mtu anatoa kafara ng'ombe 100. Nimewahi kusikia tajiri mtu mmoja nchi fulani alitoa kafara ng'ombe 100. Akaita waganga, tajiri mkubwa. Imagine ule uumbaji unalia. Unasema watu wa Mungu wako wapi? Waje watuchukue. Kwa sababu wanajua watu wa Mungu wakiwachukua watachukua mali kwa ajili ya injili. Tuendelee. All the creation longs for freedom. Uumbaji wote unasubiri nini? Uhuru. From its slavery to decay and experience with us the wonder freedom coming to God's children. Wanataka wa experience freedom. Jamani, hela zilizoko kwa yule tajiri anayetoa kafara hazina raha. Wale ng'ombe wake hawana raha. Ile migodi yake haina raha. Mashamba yake hayana raha. Ile ardhi yake kwa sababu inakunywa damu za kafara haina raha. Inasema nenda ukakomboe hiyo ardhi. Hapa ndipo mtashangaa kuona vitu vya mataifa vinakuja kwenu. Unaongea na somebody, are you ready? Pale unapohubiri afu Mungu anakuambia rohoni ni watu 300 tu wanakuelewa. Watu 300 kwenye jengo lote hili ndio wanakuelewa, waliobaki wote hawakuelewi. Na Mungu ananiambia wengine wa mtandao watu kama 50 ndio wanakuelewa. Unapohubiri hivyo inabidi uendelee kuhubiri tena. Inabidi ufundishe tena na tena tena. Mwangalie mwenzako mwambie, hey, wewe uko hapa bila kutarajia. Kuna kitu kinakulilia, kinaitwa mali. Najua nafungua masikio watu wengi hapa. Imagine unatembea njiani hivi, tena huna hata gari. Ile ardhi inakulilia, njoo tuchukue. Njoo tuchukue. Ardhi usikii. Now, inua mkono, sema kila kinachonililia nataka kukijibu sasa hivi. Sema kwa nguvu, kilio chako kimesikika. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kitu gani kinalia? Eh? Kitu gani kinalia? Mali gani? Now, tumeangalia neno mali, tumeangalia neno kuhamishwa. Sasa kuhamishwa kutoka wapi? Biblia inasema kuhamishwa kutoka kwenye uharibifu kuja kwenye mikono ya wana wa Mungu. Uharibifu uko wapi? Biblia inasema uharibifu uko duniani kwa sababu vile vitu vinatumika kwenye nini? Sin. Imagine kuna sherehe za mizimu. Okay? Mtu anaenda anaofa mamilioni ya pesa kwenye mizimu. Alafu Biblia inasema zile mali zinalia. Zinasema ni lini tutakombolewa? Nenda mstari wa 20 uone. Mstari wa 20. So na kujibu swali tunaposema kuhamishwa kwa mali kanisani, kuhamishwa kutoka wapi? Kutoka kwenye uharibifu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini, kwamba vilikuwa katika ubatili baada ya Adamu kuharibu, lakini akasema one day mkae na tumaini, nitawatoa kwenye mikono yao. Kwa vinatumaini. Yaani viumbe vinatumaini kuliko wewe ulivyo na tumaini ya kuvipata. Let me put it this way. Mali zinatumaini ya kuja kwako, wewe una tumaini ya kupata. So Biblia inasema unatakiwa na wewe umanifest. Anza kuwa na tumaini kwamba mali ni zangu. Nataka muone hii mentality na mtu hata asikuvuruge. Mali ni za watu wa Mungu. Can I show you? Can I show you? Nenda Mithali 24 mstari wa kwanza. Hizi mentality mpaka shetani anahubiri. Shetani ni muongo mkubwa. Anajaribu kuhubiri hadi makanisani, watu wajue mali ni za shetani. Hadi mhubiri yote akihubiri kama anachohubiri, watu wanaanza anahubiri mafanikio. Sasa mafanikio ni ya nani? Nataka tusome wote kwa nguvu. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Tusome wote kwa nguvu. Eh? Soma tena. Aha.
Ni vya nani? Misitu ya nani? Mali asili zote ni za nani? Mbona mnijibu, ni za nani? Sasa kama vitu ni vya Bwana, nikija kuviongelea vije kwenu, alafu mtu anatokea mwenye injili yake, ngoja nisitukane kwa sababu ndio nimekuja. Anaanza kuambia, "Hey, msiende kanisa fulani, wanahubiri mafanikio." Sasa vitu ni vya nani? Kama tunahubiri uponyaji uje kwa watu, uponyaji ni wa nani? Unatoka kwa Bwana. Kama tunahubiri wokovu uje kwa watu, wokovu unatoka kwa nani? Na hivi mali zinamwachia nani? Sasa leo nimekupa injili ambayo wengi mlikuwa mjui, vile vitu vinakulilia. Nasema ujamaa, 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 ujamaa vipi? Haendeshi gari na mimi niko hapa. Leo ngoja nikupe language ambayo hujui. Andika hivi, magari yananililia, andika vitu mpaka uchoke, ndo tunaendelea. Magari yananilia, mashamba, andika una vitu vinavyokulilia, andika. Nataka uondoke nyumbani ujue vitu vinakulilia. Andika, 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 andika. Viwanja vinanililia. Nataka uondoke na hii, sio kwamba unavitafuta. Ondoa hii mentality, navitafuta, sio nini no, vinakulilia actually. Andika, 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 afu tuendelee. Andika vitu vinavyokulilia. Hadi wewe kwenye mtandao kama umeelewa injili yangu, kuna vitu vinakulilia na vinakusubiri, viandike hapo. Wakati huo mnaendelea, niwekee NIV. Okay, tusome wote hapo. Mimi ninachokipenda kwenye hii sentence nasema we know, but swali langu, do you know? The problem ya ile andiko ni kwamba natakiwa uwe unajua. Sasa hivi nishakujulisha, si ndio? Wote mnajua sasa. Twende kusoma. Aha. Mpaka leo viumbe vyote vinafanya vinaugua, vinalia. Groaning ni kilio. Wewe Kiswahili tusome wote kwa nguvu. Vina uchungu kama mwanamke, viko tayari kuzaa. Vinasema mpaka leo. Uumbaji unalia mpaka leo. Kwa sababu hauna raha kule uliko. Imagine msitu ambao Mungu aliuweka unamilikiwa na mganga wa kienyeji pale Gambush. And watu wa Mungu wanakimbilia mjini tena wanaogopa kupita karibu. Biblia inasema inatakiwa sasa umanifest. Kwa inaonyesha hapo kuna woga, kuna kutokujitambua. Imagine msitu Mungu aliyeumba, mimea Mungu aliyeweka, unamilikiwa na mganga wa kienyeji. Imagine hizi nafasi za ofisini. Imagine bosi anairizi, alafu wale wasaidizi wote wameokoka. What nonsense. Tunaenda kwenye wakati ambapo mtu mwenye irizi atakuwa anakufa au anaokoka, ni mawili tu. Maana hizo nafasi, position, utawala sio kwao. Ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Mwanzo ndio utanielewa. Mwanzo sura ya kwanza. Leo nitaongea kwa urefu wala simalizi mpaka muelewe. Nataka uondoke na nyumbani ukijua wow, hivi vitu ni vya kwetu. Biblia inasema ulimwengu na vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Tuna kitabu cha Mwanzo. Hizi mali zilianza lini? Mwanzo sura ya kwanza tuanze mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza tuanze 26. Hebu angalia. Mungu akafanyaje? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Ndio hivyo viumbe ninavyovizungumza. Ndio huo uumbaji. Wakatawale samaki. Kwa hiyo hata samaki tangu anaumbwa anajua kabisa the primary reason kwa nini ameumbwa ni ili atawaliwe na mwanadamu. Lakini mwanadamu gani? Ni yule aliye katika mapenzi ya nani? Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kilichoko juu ya nini? Ya nchi. Now, kabla tuendelea, tuishie tu kwa hapo. Now turudi kwenye mstari nikuonyeshe kitu. Maeneo ya utawala wa mwanadamu. Angalia pale. Rudisha. Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini. Now eneo la utawala bahari au maeneo ya maji. Andika. Ndege wa angani, anga namba 2, na wanyama wa nchi yote pia, nchi kavu. Haya ndio maeneo ya utawala. Now let me shock you. So vitu vyovyote vilivyoko majini, vitu vyovyote vilivyoko wapi? Angani na wapi? Na ardhini au nchi kavu. Nani anatakiwa kuvitawala? Maana yake mashirika ya ndege anga yanatakiwa tawaliwa na nani? You see, nimewacha.
Tukienda baharini kuna mafuta yataliwa na nani? Vyombo vya usafirishaji. Nao chunguza, nenda kwenye mabahari, sehemu zenye maji, watu wenye wanaomiliki vyombo vya usafirishaji wala sio watu wa Mungu. Na wakati bahari tunatawala sisi. Nenda kwenye mashirika ya anga ya ndege, ni nadra kukuta inamilikiwa na mtu wa Mungu. Ndio maana nasema uumbaji unalia, mko wapi? Tulipewa suwe kwenu. Nenda ardhini, migodi, madini. Nenda angalia wanaochimba mafuta, angalia. Hii inaturudisha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, ulimwengu na vijazavyo. Ulimwengu vijazavyo ndio hivyo. So acha kuwa na mawazo mfinyu. Mungu anasema uumbaji unatulilia. So tunajibu swali kwamba kuhamishwa wapi? Kuhamishwa kutoka kwenye mikono ya uharibifu ya dunia na kuja kwenye mikono ya watu wa Mungu. Alafu kuna neno pale nini la tatu? Kanisa. Hello.